Jambo mzee, unaweza kujitambulisha?
Jambo sana. Mimi naitwa kwa jina la Davi Bisimwa, chef M mu force ya Kamama.
Watu ambao sasa hivi wanatizama wako nje na wengine wako Uvira na mbali zaidi ya Kongo mzima, wanataka kujua kwanza hapa ni wapi?
Hapa ni Sange.
Hapa ni Sange na hapa mko position gani?
Hapa tuko ku position ya Bazalendo.
Sasa kwa watu mpaka hivyo hawaamini kwamba hapa ni Sange, na kwa sababu kulikuwa habari nyingi ambazo zilivuma msite kutoka ma radio international ke national ke Sange na plaine mzima iko mikono ya M23. Hizo habari ulizipokea aje? Na hizo habari labda unaweza waambia watu nini wa wenye watu wa confusion mkichwa?
Hizo habari balisema ni za bongo. Kuanzia Luvungi mpaka Sange iko mikono ya Bazalendo. Si hatuyaona hata M23 ku macho yetu. Sange iko mikono ya Bazalendo plaine yote.
Kuna audio mbili tatu zisikia ya watoto hapa Sange, ikiwemo mheshimiwa Godefroid Muhivwa ambaye yuko Bukavu na kama sidanganyi na mwingine. Sasa hizo habari kwamba alisema alikuwa ambia watu warudie Sange, wakombozi washaingia ambao ni wadui ya M23.
Sisi tunatambua kama Muhivwa iko M23. Njo hivyo gisi vitu biko.
Na mpaka sasa hivi tulisikia kwamba Sange kulikuwa kulia masasi mingi sana, lakini mpaka nafika mimi hapa sijasikia masasi. Ilikuwa masasi ni gani ambayo ilikuwa nalia hapo hapa Sange ambayo tulisikia sana?
Wakati masasi ili hapa Sange, FARDC njo yenye lipita hapa, mwase nataka kupigana na sisi. Kuingia pale mbele ya barabara, sie kufika pale wakaanza kutuingiza kumasasi. Pale sie tuko basoda na tuko bazalendo. Jue kusikilizana tukaanza kupigana nabo. Lakini kwa hii wakati tushasikilizana na FARDC tuko pamoya. Bako yulu yetu.
Unafikiri labda chanzo ilikuwa nini mpaka kuanza kuwataki wazalendo?
Sie chanzo alikuwa tunakijua. Kisi walikuwa mubaya. Alikuwa anatafuta mzee, mzee akakutana telefone yake iko mikono yake, iko na charge. Abakusikilizana na ye asubuhi bakalamkia asubuhi, mwase wanakuja kututoke hapa kwenye tuko. Tukamwambia sisi hatutatoka.
Kwa hii position ya MONUSCO.
Ndiyo.
Ina maana MONUSCO ilitoka ikaacha position zake wazi au mwendo mlifukuza hapa position?
Hapana, waliacha tu wazi. Mlikuwa FARDC, FARDC wakati vitu iko inaenda mubaya, wakatoka wakaenda. Na sisi tukaingia, lakini mkingali wengine ba FARDC ba bibi yao kingali humu na ba FARDC bo peke pamoja wakingali humu. Tuko nabo pamoja.
Kuna habari ziko natembea kwamba nyie ndio mko na shika silaha za FARDC par force, wale ambao wako nakimbia vita mnawaambia mwache mabunduki hapa, sisi tupiganie mgini yetu. Mkimasha kama nyie mko wa threat kama vile ba Bukavu na Goma.
Si hatukamati silaha za FARDC. FARDC ndio ilitukupatia silaha.
Mzee, watu wa Bukavu wako nalia kila siku, wanauawa na Goma na wengine kubakwa, lakini wako na uaminifu sana wazalendo ambao huko kwetu Sud Kivu, Uvira, Fizi. Unaweza kuambia nini hao watu ambao wako wanawategemea mpaka hivi?
Ndio waikale tu fasi moya, tutabaokoa.
Make batulie pale.
Ndio.
Mzee, vita hii kuiweza naomba kwanza kuungana mkono. Kuko watu ambao wako nje, Bafulero, Babembe, Wanyindu ambao wao wako mbali, hawezi ingia mvita, na wengine wiko hapa hata Sange hawezi ingia mvita ashike bunduki. Kwa kushinda hii vita naomba kupata chakula na wengine na kuwasaidia. Unaweza taka wasaidie nini ili mradi mpate nguvu ya kushinda hii vita?
Unaona watu wenye bako nje, uzalendo wako kusema mwase mtu akamate silaha. Hapana. Uzalendo ni ule mwenye anakufa juu ya nchi yao. Anaweza tusaidia chakula, madawa na minisio, ndio tunaendelea mbele.
Raia atapata misio ya mzee.
Kama ni raia, kama iko raia, si ni mwai wa franka anatatuma franga, sie bazalendo tunaangalia gisi tutapata vya kutusaidia. Gisi tasonga mbele.
Ukimaanisha kwamba make hakuna mchango wote ambao mnapata kwa serikali ili kuwasaidia nyie chakula, matunzo na vingine.
Hakuna hata mchango moya. Hatuna.
Donc mnaomba raia wasaidie nini ambao wako nje na wengine ambao wako nje wasaidie nini?
Tunaomba raia wenye ko nje watusaidie kumadawa, kuchakula, sabuni na magojo na makochi tunakosa.
Kwa kumalizia, tutaka tujue, maana watu hapa wanatuangalia, naona nyuma kwa kikosi kidogo tu, wataka wapate nguvu ambao watu wajue kikosi chako kiwa na majeshi wangapi na wanajipanga aje.
Hapa Sange tuko basoda ba mingi sana. Kila fasi tuko na basoda, lakini ba mingi balitoka na kiongozi General Kamama.
Tutaka upatie raia neno la mwisho, raia kama yuko Uvira, neno la mwisho kwa fariji.
Ndio vile naweza fariji nani watu wa Uvira wakwetu fasi moya, waikale fasi moya. Sisi wazalendo tutawakomboa, hakuna adui yoyote mwenye atafika Uvira wafike Sange. Tuko tayari sisi, watoto wetu walibatuma tuwapiganie, na ndio tutawapigania. Hakuna kingine kenye kitashindikana, na adui hataingia Uvira.
Kamanyola mulikomboa mu dakika ngapi?
Kamanyola tulikomboa mdakika moya.
Yaani akukuwa vurugu mingi, yani mulipiga adui sana.
Ndio, hakuna vurugu yenye ilikuwa, tulipiga adui.
Asante sana.
Asante.